Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa, mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri. Endelea kufuatilia YouTube channel yetu kwa update zetu nyingi kabisa na nzuri toka kwetu. Asante wewe ambaye umekuwa mwanafamilia moja kwa moja ukiendelea kuifuatilia ama kutusapoti Mangalatv, kwa maana hii ni channel pekee ya kimichezo inayekupa update mbalimbali ama taarifa mbalimbali kwa wakati sahihi kabisa. Moja jambo kubwa hii leo tuliokuandalia ama tuliokuwekea katika YouTube channel yetu basi ni kuhusiana na mchezaji hatari kabisa raia wa Kongo. Hapa namzungumzia Fiston Kalala Mayele, mmoja ya mchezaji hodari kabisa, mfungaji mkubwa wa magoli. Nikimzungumzia Fiston Mayele basi utanielewa nini nachokimaanisha. Huyu ndiye mchezaji pekee ambaye amefanya makubwa takriban miaka mingi lakini miaka hii Yanga African wamefurahia upachikaji wake wa magoli. Rasmi mchezaji huyo akiwaaga wanayanga na kuomba msamaha, mnisamehe wanayanga, naondoka rasmi. Maneno hayo yakitanda katika peji za kijamii, akiendelea kusema pesa ndiyo kikwazo. Fiston Mayele ambaye anatarajiwa kuelekea timu moja kubwa kabisa huko Misri, timu ya Pyramids FC. Kauli hiyo ametoa hii leo katika mtandao wake wa Instagram, akisisitiza namna yeye anavyotoka katika klabu hiyo na kwenda kujitafutia maisha mengine ya kisoka. Hii ni hatari kwelikweli kwa klabu kubwa kama Yanga ambapo walifanya mambo makubwa wakiwa na mchezaji Fiston Mayele. Je, kuondoka kwake nini kitajiri ama nini kitaendelea? Mimi na wewe twende pamoja kwenda kushuhudia msimu.